Picha nyingine Mama Mlokozi, kwa hicho ambacho amekizungumza, kuna wengine wanasema mwanamke anapokuwa na kama hivyo naye ana provide kwenye familia na nini, atataka ule usawa wa 50-50, kitu ambacho jamii yetu hatujaelekezwa vitu kama hivyo.
Nataka nikuambie, Sikio alizidi kichwa. Baba atabaki kuwa baba. Ana pesa, hana pesa, ni baba. Ana chochote, hana chochote, ni baba. Anatakiwa kupewa heshima yake, ni baba. Mimi na hustle, mimi na struggle, napeleka kipato changu nyumbani na cha mume wangu kinaongezea, tunafanya jambo letu fulani. Lakini sio kwamba kwa sababu labda mtu ana kipato kikubwa, mwanamama ana kipato kikubwa, alafu amdharau mwanamke. No, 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 no. Biblia inasema aliyotangulia kuumbwa ni mwanaume. Hauwezi kubadilisha hiyo changes. Kwa hiyo heshima zote wapewe wanaume ambao wametupa ajira ya kuitwa. Mimi nilikuwa naitwa jina la kwetu, sasa hivi naitwa Mama Mlokozi. Mtoto wangu ni Mlokozi, lakini mume wangu sio Mlokozi, ila yule baba Mtalemwa. My husband anaitwa Respectus. Ay, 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 ndio kanipa ajira nikaitwa Mama Mlokozi. Umenielewa? Kwa lazima apewe maua yake. Lakini pia niseme kwamba hivi wababa wote wanastahili wapewe maua yao. Ukiona mke wako ana talent fulani, msapoti. Usianze kumwekea figisu figisu, mwambie unaweza, kanyaga twende, unaweza, unaweza. Unajua ukipata mtu kukuencourage kutoka ndani, unajiamini. Hata kama kuna mahali watu watakuona huko wa ajabu ajabu, huko shallow shallow, lakini unasema kule jembe alishaniambia kwamba mimi niko smart. Kanyaga twende.
Mwingine wanaota makucha bwana, ukishafikia ukishamwezesha na nini, wapo wanaosema wanawake wanaota makucha.
Nataka nikwambie the way ninavyokuona wewe na waona wazazi wako. Unavyoniona mimi unaona wazazi wangu. Msingi wa malezi. Kama mimi labda naweza kupata kipato nikamwona mume wangu hafai, nitakuwa nahitaji maombi.
Kweli ni sahihi. Hebu tupe comment yako kwa wewe dada zetu wa 2000.
Mimi nataka niseme kitu kimoja.
Ujumbe huu?
Kwanza mtoto wa kike lazima ajivalu. Lazima ajivalu, asijichukue kispoti spoti. Na ajue kwenye ndoa ni majukumu. Ndoa sio outing, ndoa sio kuku, sio bata, kwa sababu kuna kusomesha watoto, kuna malengo ya muda mfupi, malengo ya muda mrefu. Kwa hiyo watoto wote wa 2099, mimi niseme kuanzia 90, wanahitaji ukombozi. Wakae chini watulie, la ndoa sio fashion.
Okay.
Ni lazima ukombolewe nafsi, mwili na roho. Unakwenda kukutana na mtu ambaye hujawahi kukutana naye, hujaishi naye. Akiingia kule ndani atakwambia chakula cha jioni hapa nyumbani kwangu saa 12:30, lazima ufuate kwa sababu ndio kiongozi wa familia. Kwa hiyo mimi nitoe rai kwa watoto wa kike wabadilishe mtazamo. Wabadilishe mtazamo. Kwanza mimi rai yangu niko tofauti sana na wanawake wengine. Mtoto kama hajaolewa, yani ahakikishe anafanya kazi, ahakikishe kama ni biashara anafanya, ili mume amkute katikati ya safari. Asimkute nyumbani, hata lift unakutana nao njiani. Sio nimekaa nyumbani kwangu eti nakutana na lift inanifuata nyumbani, never ever. Anza kupika vitumbua, tengeneza ice cream, tengeneza visheti. Mwanaume atajua yule mwanamke ni wife material. Wewe unatupakia kucha, unaingia kwenye bando saa 11, alafu unataka kupewa kwanza hela ya vocha. Nakwisha.
Mama Mlokozi.